Yes, ebana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu, karibu hapa Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kitu cha msingi tisha tisha kinoma, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha tupo hapa leo na Matilda, moja kati ya wasanii ambao wanaigiza Bongo Movie, moja kati ya kipenzi cha wengi kabisa. Kama unampenda na unamkubali kinoma noma, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu mimi jukumu langu ni kuweza kujuza kipi kinachoendelea, taarifa gani zilizopo kwa sasa. Kama ilivyoada, siku chache zilizopita tuliweza kujuzwa kwamba Matilda ameweza kuondoka kwenye movie ya Dunia, ilitokea sintofahamu na baadaye ikabidi yeye mwenyewe aweze kujitokeza moja kwa moja na kuweza kufunguka kusema kwamba anaumwa, hawezi akaendelea kuigiza. Sasa leo nimekusogezea moja kati ya taarifa mpya kabisa ambazo zinazidi kubamba, na mimi naweza nikasema kwamba naweza nikaa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupatia taarifa za uhakika na za ukweli zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates nyingi zaidi. Ama hakika ni moja kati ya vitu ambavyo utavifurahia, hasa video hii ambapo nitakapoanza rasmi ipo kama ifuatavyo. Kama unavyojua ni kwamba hadi hivi sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend ni upande wa movie, ambapo tunajua kati ya vita iliyopo kati ya hizi bongo movie ambazo zinazidi kutrend, kuna movie takriban kama tano ambazo nikizitaja hauwezi ukakosa movie ya Sikitu ambayo ipo chini ya ndugu Clam Vevo, lakini bila kusahau movie ya Dunia ambayo tunajua kwamba inaongozwa na Baba Asma. Sasa hii imetokea moja kati ya vita kubwa sana. Sasa kilichopo kwa sasa ni kwamba Clam Vevo bana anahitaji aweze kumpata star huyu kutoka ndani ya filamu ya Dunia, na taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba Matilda rasmi anakwenda kujiunga katika familia nzima ya Clam Vevo. Sasa ipo vipi? Ipo kama ifuatavyo, ni kwamba kwa sasa Matilda aliweza kutangaza naumwa, lakini kwa sasa ameweza kurejea, hali yake nahisi inaelekea kuwa vizuri soon, wakati wote inaweza kaa sawa hadi hivi sasa, lakini tuzidi kumwombea mambo yazidi kuwa vizuri, lakini muda wote kuanzia sasa afadhali mambo yatakuwa vizuri. Ambapo baada ya hapo imetokea sitofahamu ya yeye kuhusiana na masuala ya kimkataba, ambapo kwa sasa bosi Baba Asma anaona ni vyema tu aweze kuendelea na huyu Matilda mpya, kwa sababu Matilda mpya hana shida na watu wamemkubali kinoma noma, wameweza kuonesha show love, wame show love kabisa, kuweza kuonesha na kuweza kumsifia na kumpamba kwamba anajua zaidi na anaweza zaidi kuweza kutake over, kuweza kuchukua nafasi ya Matilda wa zamani. Kwa hivyo hii imeweza kupelekea Matilda huyu mpya akose nafasi, nafasi yake iweze kuchukuliwa. Yaani hii inamaanisha ni kwamba ni sana issue za wachezaji. Pale mchezaji unaposajiliwa mchezaji mpya akija akafika alafu akaonyesha kiwango kikubwa, akacheza kiwango kikubwa, basi nafasi ya mchezaji fulani inamweka kae bench. Kwa hivyo hicho ndicho kilichotokea. Kwa hivyo hadi hivi sasa ni kwamba taarifa mpya zinazoendelea kwa sasa ni kwamba Clam Vevo anamhitaji aweze kucheza naye. Lakini nikujuze tu kwamba Clam Vevo na Matilda ni watu ambao wana ukaribu sana, na hii yote ni kwa sababu ya Baba Asma, kwa sababu wote hao wamewahi kufanya kazi sehemu moja, na kuna baadhi ya movie ambao wamewahi kucheza pia kushiriki katika baadhi ya comedian kama unavyojua. Basi hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba tazidi kupatia updates zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa mara tu baada ya Matilda kuweza kukaa sawa, basi huenda tusimuone kabisa kama makubaliano hayatakaa sawa, hasa katika pande zote mbili, kati ya upande wa Baba Asma pamoja na Matilda. Kama pande zote mbili za masuala ya makubaliano hayatakaa sawa, basi mmoja kati ya watu wakubwa sana ambaye ni Clam Vevo ameshakwisha kuweka oda na kuweka pesa nzuri ambayo anamhitaji Matilda aweze kuja katika movie ya Sikitu, aweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao wataigiza pale. Ikumbuke kuwa hao waigizaji ambao ni maarufu wamekuwa wakifanya vizuri, na hii endapo kama akienda kule, basi kutakuwa na competition kubwa ambayo itamfanya movie ya Sikitu iweze kufika mbali zaidi. Sasa wakati huu naomba niweze kuona maoni yako kwa upande wako, wewe unaona ni vipi? Je, ni vipi? Je, Matilda aweze kurudi? Matilda wa kweli ambaye ni original, kumbuka jina lake halisi ni Matilda. Je, aweze kurudi kurejea katika movie ya Dunia au aendelee kubakia tu kule kule? Maoni yako ni yapi hasa unayoyaona au kuyatazama? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates pindi na muda na saa zinapotokea. Hii ni Bongo Movie Network.